Visa 67 vya korona kutoka kwa sampuli 10,988. Maambukizi yamefikia asilimia 2.2. Huku haya yakijiri, Kenya imepokea dozi 500,000 za chanjo ya Johnson and Johnson kutoka Marekani. Irene Mwangi ametuandalia taarifa hiyo.
Maambukizi ya korona yamefikia asilimia 2.2 huku Kenya ikirekodi visa 67 chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 2988. Watu 99 wamepona huku wengine watano wakifariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 14, kaunti ya Meru ikiwa na watu 7, kaunti ya Bomet ikiwa na watu 7, kaunti ya Kakamega ikiwa na watu 6 na hatimaye kaunti ya Nairobi ikiwa na watu 6. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.5, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.2, chanjo ya tatu ikiwa zaidi ya chanjo 800,000. Huku hayo yakijiri, Kenya imepokea dozi 500,000 za chanjo ya Johnson and Johnson kutoka Marekani. Wizara ya Afya imesema kuwa serikali imetoa taarifa kuwa bilioni 14.3 kusaidia katika usambazaji wa chanjo za korona. Kwingineko ni kwamba shirika la afya duniani WHO na washikadau katika Wizara ya Afya duniani wametoa wito wa haraka wa kukinga wauguzi wafanyakazi hospitalini za kimataifa kutokana na virusi vya korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.